Tindo kafanya usafi. Tindo wifi wa familia. Wifi mke wa kaka. Umefanya usafi? Hivi umefanya usafi? Ona. Ili si vumbi hili, cheki.
Lakini wifi, mimi mbona nimefanya usafi vizuri tu. Na sioni kama kuna sehemu yoyote iliyochafuka.
Umefanya usafi? Kama umefanya usafi hiki ni nini? Cheki, ukipiga hivi vumbi linatoka. Ili si ni vumbi? Ili si ni vumbi? Ni nini hiki nakuuliza?
Alafu ngoja kwanza dada. Hivi wewe kwanza alikupa mamlaka dadangu akiwa anaongea unamjibisha ni nani?
Si ndo hapo?
Yaani hiyo nguvu umeitoa wapi ya kwanza kumjibisha mimi dadangu anapoongea? Ngoja nikuonyeshe.
Ah, subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza. Wewe. Alafu unatuchukuliaje sisi? Usituone tunakalisha matako ndani kwamba hatuna kazi. Unasikia? Alafu huyu ni wifi yako mkubwa. Mheshimu kama tunavyomheshimu sisi. Sawa? Alafu hiyo jeuri yako, na hiyo dharau zako utatufanya sisi tukuchukie humu ndani. Unasikia?
Lakini mbona mnanihukumu kwa kosa ambalo sio sahihi?
Huyu naona hajafunzwa. Kwao hajafunzwa, naomba kumfundisha adabu.
Wewe nataka tumnyooshe.
Kome yani
Mbona mmekuwa hivyo hadi
Oh, sina hata sentano kipande, mambo kwangu yamechina, mwanga mwadali siku zisonge.
nini na wewe? Huyu naona na yeye anadharau sana huyu siku hizi. Hafanyi kazi. Kazi unakaa tu kupiga umbea humu ndani. Piga umbea na shida gani? Hafanyi. Yaani ni hivi ndani nakaona kachumi.
Ya Rabbi Maulana, mjana komba japo nione, maisha amenikaba, shusha baraka zako nipone.
Nini? Nini? Ah, nakufundisha adabu. Naona hawajafunzwa adabu kwao. Humu ndani mmekuja kufanya nini?
Hali yangu mbaya mimi, sina pa kushika, ona nadhalilika.
Wewe tunakulipa mshahara. Unalipwa mshahara wa bure, si ndio? Pumbavu. Tokeni hapa. Hapo.
Oh Baba, mambo sio sawa, yani kila siku natabika, matatizo yasokwisha.
Nini? Wewe, hebu njoo. Ni kazi kufanya. Kila siku
Baba nione, maana naamini
tokeni hapa. Ondokeni. Yaoni. Watu wengine kama mchawi.
kwisha, yatakwisha matatizo, yatapita, pita, yatapita yana mwisho wake, yatakwisha, kwisha, haya matatizo yatapita, pita, na mimi naamini kupisha Baba.
Kazi ya mikono mtoto wa kike. Sawa madam. Alafu madam. Samahani madam, kama nitakuwa nakukosea. Hivi hii hali ya kila siku humu ndani utazidi kuvumilia tu?
Unamaanisha nini? Na kwa nini umeniuliza hivyo? Kwani kuna hali gani nayopitia mimi?
Vipigo, njaa kali. Kwa nini tu usimwambie boss hali unayopitia?
Unajua nikwambie nini? Mimi ni mwanamke. Nimeumbiwa uvumilivu. Kwa kila hali itakayotokea inabidi nivumilie. Lakini mimi naamini ipo siku yatapita haya. Wataacha kunidharau, kunikejeli na hata hivyo vipigo pia wataacha kunipiga. Na kingine, siko tayari kufarakanisha ndugu.
Hey, havitaisha kwa sababu mimi nilikuwa chai yangu kila siku. Haya maisha mimi najua. Hawa watu ni majangili. Yaani uwepo wako wewe kwangu ni kama msaada, yani umenisaidia yale ambayo nilikuwa napitia magumu. Kuja kwako wewe ni kama nimepoa kidogo, yani napata nafuu. Sababu naona kidogo nimepata nafuu. Ila naumia sababu vitu vyote vinahamia kwako, alafu wewe ni wifi yao. Bora mimi mfanyakazi naona kwamba ilikuwa kawaida yetu sisi. Sina budi kukwambia umwambie boss.
Nitaiweka ndoa yangu hatiani. Unatambua fikra wale ni ndugu. Ni damu moja. Kwa hiyo hawezi kanisikiliza chochote. Naomba tuendelee kuosha vyombo.
Kuna ushauri wangu tu. Tuendelee pakuzi na pakavu humu ndani. Haya, sina cha kusema.
Wenyewe wapuzi wa kila mlo mmoja wataki kula tena. Wanadharau sana hao.
Yes. Sasa dada, si tuongezee mkate hata mmoja mmoja.
Mpuzi wanadharau wetu. Mkate mmoja. Hawa mbwa leo wakila, hakuna kula tena.
Kwanza dada yani wanakulaje? Kazi zenyewe hawafanyi. Wewe mwenyewe umeona usafi walivyofanya asubuhi. Yaani wale dada hamna kula. Yaani wale hamna kula. Chakula chote tule tunamaliza.
Ngoja kwanza nile nishibe. Simpendi, simpendi. Na mkiona anafungua friji mniambie. Hata kama nimelala mniamshe.
Yaani umeona mimi hapa dada? Yaani ikifunguliwa friji tu, mimi hapa nakuja. Yaani unakusaka popote ulipo.
Alafu jamani mimi sasa hivi nakaa Mungu. Kalika wifi kale sikapendi hatari.
Huu unaita namuita wifi.
He? We naye yule wifi au kidudu mtu? Mbona nataka kusababisha tuongee dhambi? Kuchifuana tu.
Kujisahau kupo jamani.
Wifi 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 atakuwa yeye.
Alafu sasa hivi kamuungana na kale kadada kakazi kale. Kale katembaba kale wako wawili. Sasa wale sasa wakiungana wale vinakuwa vipanya viwili ndani vinasumbua, vinapita kwa fyu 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 fyu. Ai.
Achana navyo vimaskini vile.
Wewe unajua kwa sababu gani wameungana? Wale pale wote nyamnyamu. Hamna mwenye mwili pale. Ndio maana vimeamua kuungana. Kwa sababu umeona kwa dadangu alivyokuwa na mwili wanamuweza wale. Akija mmoja yule akikaliwa tu kaisha.
Anadidimia chini fyu.
Yaani da.
Na tuwapi chakula wazidi kukondeana humu ndani wapuzi hawa. Siwapendi.
Sema mfanyakazi anapika chai tamu.
Unaye vipi? Yaani kana kunikanaka. Hebu tutokee hapa.
Cha yenyewe si.
Sasa jamani, kama ni tamu nisiseme.
Nitakuonyesha. Hapa. Hiki ndio chakula kinawafaa. We Sada? Sada!
Abefi. Yaani viwatu vingine kaa vichawi. Mpaka mwito mara kumi kumi.
Kilikuwa kimelala.
Tuone sura yake. Ah, chukua chakula hicho ukale na mwenzio. Unatoa macho nini? Chukua uondoke, mkale na maskini mwenzako.
Jamani tuchukue.
Toka hapa takichukua na hicho fikiri sikitamani.
Ya nini?
Na kitamani nimejiachisha tu.
Siondoke jamani, mbona mnapenda kuchefuana sasa hivi? Au unataka na hii basi chukua.
Mimi vyangu sikupi.
Asante sana wifi.
Wewe, koma wewe. Usiniite wifi, mimi sio wifi yako. Muone kule. Hebu toka hapa.
Kalale tena.
Nyoko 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 nyoko.
Wefe wefe wefe.
Mwangalie kama mchawi.
Na kilivyokonda sasa.
Hiki ndio maana akinenepi kwa ajili ya roho yake mbaya. Mpaka nimemwaga uji wangu.
Wewe naye.
Yeah. Oh, ah, oh, sina hata sentano kipande, mambo kwangu yamechina, naonga mwana ili siku zisonge. Ya Rabbi Maulana, mjana komba japo nione, maisha amenikaba, shusha baraka zako nipone. Yeah. Hali yangu mbaya mimi, sina pa kushika, ona nadhalilika. Oh Baba, mambo sio sawa, yani kila siku natabika, matatizo yasokwisha. Baba nione, mana naamini yatakwisha, kwisha, Kwisha matatizo yatapita, pita, yatapita, yana mwisho wake, yatakwisha, kwisha. Haya matatizo yatapita, pita, nami naamini kupitia Baba.
Ah, ni neno langu moja kwako wewe tu, nakupenda. Ni neno langu moja kwako wewe tu, nakuheshimu tena. Unafurahi unavyoniambia, najisikia raha, najidai nikiwa nawe. Nafurahi unavyoniambia, najisikia raha, najidai nikiwa nawe. Hisia zangu ni wewe tu, ndo maana kwako nimetulia, na kama embe midodo tu, mtini kwako nimetulia. Hisia zangu ni wewe tu, ndo maana kwako nimetulia, na kama embe midodo tu.
Sogea huku wewe. Wako umesogea.
Wewe vipi jamani? Mbona tuta kwenye mudi jamani?
Kwa nini unazima muziki?
Samanini, naombeni nifanye ibada kwanza, alafu mtaendelea na mziki wenu.
Nyoko. Wakufanya ibada utakuwa wewe. Eh? Yaani umetoka huko na ngola zako, umetoa ngola zako kule, unakuja kuna zima mziki. Hivyo vitu unajua hata gharama yake wewe.
Hebu wadogo zangu subirini kwanza. Subirini. Wewe imekwaje umetoka kule, umekuja hapa, umekuta tunafanya mambo yetu, unazima muziki. Umeona tunachokifanya hapa hakina maana, si ndio?
Tafadhalini, nawasikilize kwa kila kitu, lakini kwenye swala la ibada sihitaji utani na wala sihitaji masiara na mtu.
Alafu wewe eti niacheni sijui nifanye ibada sijui una masala na Mungu ya siku hizi, si ndio? Wewe tangu lini ukafanya ibada wewe humu ndani au unatuvalia majuba ili tukuamini kwamba wewe unamwamini Mungu, si ndio? Wewe na Mungu ni vitu viwili tofauti. Usidanganye mama, naomba tuache tuendelee na muziki wetu. Washa.
Wewe tukali ulimuona mwanga akafanya ibada.
Eti wewe si mchawi wewe.
Na miguu yako hii umetufanyia hapa.
Wewe hebu na wewe. Wewe mwache.
Niko poa.
Niko poa mume wangu.
Hakuna begi huko mchana. Usilie. Nipo hapa kwa ajili yako. Kipenzi, naomba usilie. Najua nilikuwa mbali na wewe. Sikupenda. Ila ni majukumu tu yaliweza kuniweka mbali na wewe. Ila kwa sasa nimerudi kwa ajili yako. Hivyo napenda kukuona ukiwa na amani. Sipendi ukiwa unalia sana.
Kikweli nilikumisi sana mume wangu.
Najua umechoka na safari. Naomba tuende ndani ukapumzike.
Okay, sawa Mela. Acha, nitakusaidia.
Sasa sikiliza nikwambie. Nimekuja hapa nataka kukwambia jambo hili. Sema moja. Naongea peke yangu hapa. Nisikilize kwa makini. Nataka usimwambie kaka Kunambi kitu chochote. Simeona amekuja eh? Sasa basi, ujitie kidomodomo na huo mdomo wako uropoki. Kitakachokukuta we dada, nitakufurahisha. Yaani sikupendi na kuchukia. Sasa nikisikia chochote nitajua jinsi gani chuki zangu zitaonekana kwako. Umenielewa vizuri? Umenielewa naongea na wewe, umenisikia?
Nakuahidi hivi sitomwambia chochote hivi yangu. Simwambii chochote, haki ya Mungu vile. Hata akiniuliza simwambii, namwambia tu uongo.
Sikia. Sitamwambia chochote. Hata akiniuliza simwambii. Tafikiri kama mtu vile kana nyanyasika kana teseka humu ndani. Kumbe ni kachawi kachawi kachawi. Hivi wewe una hadhi ya kuwa na kakangu? Una hadhi? Kwanza uendani na sisi kwa pigo, kwa mavazi, kwa kila kitu. Unajifanya mshikadini mshikadini. Wewe si mchawi, wewe umemloga kaka yetu. Kwa nani ajui? Kaka, kuna mbinu ya kukupenda wewe? Kakangu mzuri HB. Ha, anakuja kudata kwa mwanamke kama wewe.
Wifi, unadirika kuniambia mimi nimemloga kaka wako? Wifi, nampenda sana kaka wako. Na kaka wako ananipenda. Amekuja kunitolea mahari kwetu na sijamlazimisha.
He, bana we. Sitaki kuona machozi yako sasa hivi hapa, mama kulialia. Nisikilize kwa makini wewe mwanamke. Kilichonileta hapa sio hicho. Kilichonileta ni kukupa onyo. Usimwambie kitu chochote kaka Kunambi. Nikisikia chochote nitakufurahisha. Wewe unajifanya unajua kuroga eh? Nitakunyoosha. Toka hapa. Jamani ondoka. Toka hapa. Ondoka. Wewe ondoka jamani. Unanijazia nzi bana. Kaone. Sura baya kama kikachawi aka.
Okonko.
Abe bosi.
Umeniita hapa. Mimi najua jambo kubwa liloniitia hapa, nataka kuzungumzia kuhusiana na masuala ya pesa. Naelewa pesa mwezi uliopita sijakupa, lakini nataka nikuungie kabisa. Mwezi uliopita na mwezi huu nikugawie mishahara yako yote kabisa. Kwa hiyo usiwe na mashaka kuhusiana na hiyo hela.
Hapana bosi. Sio swala la mshahara hata. Ni kitu ambacho kinaniumiza moyo wangu. Ndio maana nataka kukueleza. Samahani kama nitakuwa nakosea bosi. Naumia sana kwa matukio yanayoendelea humu ndani. Naomba usinifikiri vibaya nikaonekana mnafiki au kusambaratisha familia yenu. Lakini upande wa madam anapitia changamoto kubwa sana kutoka kwa wadogo zako. Inafika hatua mpaka yale maumivu nayabeba mimi kwa uchungu unaosikia. Yaani madam tangia aondoke hakuwa na furaha kabisa. Alikuwa na huzuni kila panapokuchwa, ni kulia tu, mateso. Umemwacha na majangili. Yaani boss, madam hana furaha kabisa. Huenda atapata furaha wakati umekuja hapa. Na nimeamua kusema haya uweze kumsaidia. Anateseka sana. Na ndugu zako wakumbuke madam ni binadamu pia. Wangepata hata huruma kidogo, waweze kumpa hata chakula. Nayo shida kwao. Yale makombo boss ndo anampa madamu wale chakula. Sometimes wakila analia naumia. Wakimpiga, in short, sijui nisemeje, lakini ni hayo tu.
Kakonko,
Abe boss.
unajua bado nahisi kama nazidi kuchanganyikiwa kwa sababu Sara hajawahi kuniambia hali yoyote ile ambayo inaendelea humo ndani. Na hajawahi kunionyesha. Sijajua nimwamini nani, nikuamini wewe au wewe Sara.
Boss, madam ni mtu mwenye huruma sana na mwenye upendo wa dhati. Huenda kaogopa kufarakanisha ndoa au kuonekana chachu ya kugombana, ila na imani ukiongea naye vizuri au mkikaa vizuri atakwambia kila kitu, kwa sababu ni kitu ambacho kinamuumiza katika moyo wake. Hana furaha kabisa.
Sawa, mimi nimekuelewa. Nitalifanyia kazi.
Nitashukuru sana boss.
Nenda kaendelea majukumu yako.
Yeah. Oh.
Kipenzi,
Ambe mume wangu.
takribani mwezi sasa sikuwa karibu na wewe au sikuwa hapa nyumbani, lakini nina machache kuweza kukuuliza. Unajua mimi ndo mtu wako wa karibu, hakuna mtu mwingine. Niseme mimi ni kama baba kwako na ni kama mama, kwa sababu uko ndani ya himaya yangu. Jambo kubwa ambalo nahitaji kuzungumza na wewe kuhusiana na familia yangu, yaani namaanisha wadogo zangu. Toka nilivyoondoka, kuna kitu gani ambacho kilichoweza kuendelea humu ndani? Naomba usinifiche wewe Rafa.
Mume wangu, unamaanisha nini kuniuliza hivyo?
Nimekuuliza hivyo kwa sababu napenda sana afya yako. Furaha yako ndio furaha yangu. Kwa hiyo sipendi kuona shida na kukuta na mimi nikiwepo. Tambua mimi ndo nimekukaribisha kwenye familia yangu, sio mtu mwingine yoyote yule. Na sababu kubwa ya kuweka kwenye ubavu wangu wa kushoto. Kwa usalama wako upo mikononi mwangu. Naomba niambie ukweli, usinifiche tafadhali.
Mume wangu bwana, unapenda kuwa serious afu na mautani. Mimi mbona naishi vizuri tu na mawifi zangu. Alafu isitoshe ulivyoondoka mume wangu, ndio umezidisha upendo haswa juu yangu. Sasa sijui ni kitu gani kimewavaa. Alafu kingine sasa, unanijua mkeo unavyopenda chocolate. Yaani wifi Peni kila akitoka lazima aniletee zawadi. Yaani chocolate, yaani ninashindia chocolate humu ndani. Alafu kingine, yule Pacome yule. Mimi ndo ananifurahisha. Sasa analeteaga vipipi kila siku na unajua ninavyochukia pipi mimi. Kwa mimi sina shida yoyote na wifi zangu. Wananipenda, nawapenda, wananijali na isitoshe sasa hata nanili dada wa kazi tunaishi naye pia vizuri, wanampenda. Alafu kingine yule nanili nani yule pipi anamletea mavazi kila siku. Anaambia usivae dada kila siku unavaa kijora kimoja hivi na hivi, anamletea. Sasa mume wangu kuna tatizo gani wakati tunaishi vizuri?
Sada, naomba usinifiche kwa sababu furaha yako ndio furaha yangu pia. Huzuni yako ndio huzuni yangu pia. Sipendi kuona unapata tabu na wakati upo kwenye himaya yangu. Mimi sasa hivi kwako ni kama baba yako na ni kama mama yako, kwa sababu tunaishi pamoja. Kwa usalama wako wote upo mikononi mwangu. Usinifiche tafadhali. Naomba uniambie shida nini?
Mume wangu, mimi najua umenimisi. Alafu isitoshe na mimi nimekumisi pia. Nachoshukuru Mwenyezi Mungu umerudi salama na umenikuta mkiwa nipo salama naishi kwa amani. Na kingine mume wangu, mimi nimekumisi zaidi hata ya ulivyonimisi, japo hujaniletea zawadi. Labda utakuwa umechoka na majukumu. Nakupenda. Alafu isitoshe jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu umerudi tu salama mume wangu.
Okay, sawa.
Naomba kaendelee maji ya kuoga.
Utaanza kwenda kuoga ama utaanza na mimi au tena tukaoge wote?
Twende tukaoge.
Basi ngoja nitangulie bafuni. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Ah, oh, sina hata sentano kipande, mambo kwangu yamechi.
Kwa sababu tumeweza kuongelea ndani ila bado hamechoka, mnaamua kunisindikiza mpaka hapa getini. Napenda sana familia yangu. Natamani hapa ungepo hata na kameramani tungepata hata kidogo picha ya ukumbusho.
Lakini pia kameramani niko hapa. Naweza pia nikarekodi, lakini kaka tutakumisi sana.
Hamna ila.
Tumekuzoea, umekuja tu muda mfupi tena unaondoka.
Sitochelewa kurudi. Kama kwenye wiki 2 hivi au wiki 3 maximum. Nadhani kila kitu kitakuwa sawa. Lakini mimi natoka, kuna fundi atakuja kurekebisha gari hapa. Mimi nachukua Bolt hapo na airport. Kwa hiyo gari wakija mumpe company basi, sawa?
Kwani kaka, imeharibika sehemu kubwa sana?
Hamna, sio sehemu kubwa, ni padogo tu. Lakini na wasiwasi nisije kawa barabarani ikaingia matatizo tena.
Sawa, ujue kaka mimi nakupenda kaya. Ndugu yako na deka kwako ile mbaya. Kwani mimi nakutakia safari njema, ufike salama, ukifika yani simu kwanza.
Sawa, msijali, maana tukiendelea na story sitaondoka sasa hivi mama.
Mimi nikutakie safari njema mume wangu, na Mungu awe nawe kwa kila jambo na kwenye safari yako pia.
Okay, asante na kwako pia. Mimi ngoja niwaache.
Kaka usisahau zawadi basi.
Ah, sawa. Sasa wewe bye.
Mume wangu.
Nakupenda. Nakupenda.
Bye brother.
Okay, bye.
See you.
Mpaka kaondoka. Panya tunajitawala. Huu ni utawala wangu sasa. Ni hivi, wewe unalibeba mimi, wewe unambeba huyu. Ikiwezekana na huyu pia.
Niko na baba mimi naweza bibi.
Wewe hebu njoo hapa, hebu inama.
Sogea bana.
Nyanyuka, nyanyuka, nyanyuka. Wewe kaa hapo. Wewe inama, inama unibebe mgongo, nataka mgongo dada unibebe.
Lakini nibebe.
Nataka unibebe.
Wewe unibebe, una shida gani?
Utanibeba unibebi? Ah, nibebe. Inama unibebe.
Wewe mimi sikuwezi. Panda sasa na wewe.
Fanya kama ng'ombe. Unafanya kama ng'ombe.
Panda basi.
Nyanyuka, nyanyuka, nyanyuka.
Nyanyuka, nyanyuka, nyanyuka. Na wewe kaa basi.
Wewe nyanyuka, nyanyuka, nyanyuka. Nyanyuka unibebe. Hangaika vibaya. Au ngoja nikae hivi, ngoja nikae hivi. Chuchuma. Chuchuma.
Ina maana nikiwa sipo haya ndo mnayofanya, sio? Eh? Penny.
Ne kaka.
Kumbuka wewe ndo mkubwa hapa. Na mimi sio mjinga kuacha hii familia. Eh? Kwa nini unaweza kufanya upumbavu kama huu? Kwa nini unakuwa na roho ya kinyama kiasi hicho? Au unadhani mimi ni mjinga? Au unadhani mimi ni mpumbavu? Natoka hapa naenda kufanya kazi huko kuwatafutia, mle mnakula mnanenepa, mnafanya vitu vya kipumbavu. Eh? Kama wewe dada unafanya ujinga kama vipi kuhusiana na wadogo zako? Ni ujinga unaofanya na upumbavu. Ujinga. Okay. Tazama mwili wake, tazama na mwili wako. Anaweza akafanya vitu ambavyo wewe unamtumikisha. Ushakuona wapi swala akambeba tembo? Azimu eh? Umechanganyikiwa? Nisikilize nikwambie. Unafundisha wajinga ujinga, upumbavu wanalisi kutoka kwako. Binti wa watu kaja kufanya kazi, hajaja kumbeba mtu hapa. Huyu ni mwanamke wangu, kaja kunitumikia mimi, sio nyie. Na nifanye makusudi kuandaa safari ili mradi nijue tabia gani ambayo mnaifanya humu ndani.
Nishajua nyinyi ni watu wa aina gani. Nyinyi ni zaidi ya wanyama wapumbavu wakubwa nyinyi. Nisikilize sasa kwa makini. Kwa sababu wewe ndo mkubwa, utachukua hivi vikaragosi vyenzako na mtoke katika nyumba yangu. Mtaenda kwa mjomba. Sitaki kusikia neno lolote kutoka kwenu. Sada, chukua begi langu, chukua na kakonko.
Kaka, kaka tusamee. Tusamee kaka. Wifi, ongea na kaka, tusamee, ongea na kaka.
Nisikilizeni niwaambie, yani mimi nikishafanya maamuzi yangu nimemaliza.
Tusamehe.
Geti hili hapa, geti hili hapa. Naomba mtoke.
Kaka tusamee.
Si leo upumbavu, si ujinga.
Kaka naomba tusamee.
Siwezi mimi nikawa, yani siwezi nikawahudumia kila siku mnafanya upumbavu, msiniguse.
Tusamee kaka.
Pumbavu.
Kaka, kaka tusamee. Kaka.
Wewe nitawapiga makofi hivi wapumbavu nyinyi. Mnanijua. Yaani mtoka mnapitani mkachukua kila kitu muondoke. Wajinga wakubwa nyinyi, pumbavu.
Kaka tusamee, sio ndogo zako.
Wewe. Uzima, pumbavu wewe.
Kaka.